Kuna shindano ambalo hili shindano lilikuwa limeandaliwa chini ya Comic World tukishirikiana na Star Times. Kwa ukubwa kabisa tumeweza kufanikiwa kufikia fainali ya michuano hii. Mtanange ulikuwa mrefu kidogo na wenye changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinahitajika ili tuweze kupata mshindi, washindani mpaka kufika hatua hii. Kwa level ya ushindani wa kwanza mpaka robo fainali, nusu fainali na mpaka leo fainali, tumekuwa na wapiga kura ambao walikuwa ni wachekeshaji wenyewe. Hii imefanyika kwa sababu kuondoa ile habari ya mshindi kapangwa au habari ya kwamba wanaopiga kura labda watu wengine hawana ujuzi na hichi kitu kinachofanyika. Kwa hiyo tukawatumia wachekeshaji wenyewe kwa sababu wao wenyewe wanajua hapa fulani kaenda tofauti, hapa fulani kapatia. Kwa hiyo tukawatumia wachekeshaji wenyewe kupata washindi walioweza kufika hatua ya fainali. Tuseme tu kwa kifupi, kila aliyeingia kwenye shindano la The Best mwaka huu ni the best, na ndio maana amefanikiwa kuingia kwenye The Best. Lakini pia mpaka kufika fainali ina prove kwamba kila mmoja wao anataka kuonesha nani the best amongst the best. Yani miongoni wa wale walio bora kuna ambaye anatamani kuonesha ubora zaidi na ndiye anaweza akaondoka na gari aina ya Toyota Crown. Nadhani kwa Afrika Mashariki na Kati, kama sio Afrika nzima kwa ujumla, hakujawahi kuwa na shindano la uchekeshaji wima, yani stand up comedy, ambao liliwahi kutoa zawadi kubwa kama ya gari aina ya Crown. Kwa hiyo tunaweka historia kwa mara ya kwanza Comic World pamoja na Star Times. Tunaonesha Watanzania au Waafrika au East Africa kwamba tunathamini na kuonesha thamani kubwa kwenye tasnia ya ucheshi ambayo kwa sasa inatoa ajira kwa wingi sana na inakuja kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tunapopata supportive media kama Star Times, kwa kweli kama wachekeshaji tunajisikia furaha kubwa na kuona kwamba tunaenda sehemu sasa. Hii fainali itakuwa ya kipekee kwanza kwa wachekeshaji wenyewe, lakini pia kwa waandaaji. Sisi kama Comic World tumejiandaa kabisa kuona mshindi anapata kile ambacho anastahili kukipata, lakini pia Watanzania kwa ujumla wako tayari kumwona anayeshinda anastahili kushinda ambacho amekishinda. Mfumo wa kesho wa kupiga kura hautabaki kama ule ule kwa sababu ni fainali, na kama unavyojua kilele cha kila kitu waga ndo kinakuwa kitamu, kinakuwa kimenoga na kinakuwa na ushabiki mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona upigaji wa kura usibaki kwa wachekeshaji peke yao. Watahusika wachekeshaji peke yao, wale watahusika wachekeshaji pia ambao wameshiriki mpaka fainali, lakini watahusika online medias, lakini pia Bongo Movie na wachekeshaji ambao hawafanyi stand up comedy, na maanisha wanaofanya vines, wanaofanya kwenye social media, wanao trend kwenye social media, yani Instagram na social media zingine. Kwa hawa wote watahusika kwenye kupiga kura kesho ili tuweze kumpata mshindi wa Toyota Crown, ambacho ni kitu sio kidogo. Kuna mtu atakuja hapa kesho na lift, kuna mtu atakuja na bajaji, kuna mtu atakuja na daladala, lakini kutokana na kipaji chake na uwezo wake katika kipaji chake ataweza kujishindia gari aina ya Toyota Crown. Jamani, hili swala la gari naomba tusichukulie la kawaida kawaida, kwa sababu tukianza kuhesabu hapa walio na magari ni wachache sana. Wengi wetu tuna vyombo vya usafiri, na vyombo vya usafiri ni miguu yako. Yaani miguu yako ndo chombo cha kwanza cha usafiri. Kwa hiyo ukiona mtu kaongezea chombo cha usafiri akaongezea na gari juu, hilo sio swala dogo. Alafu kupitia talanta tu ambayo amepewa yeye mwenyewe na Mungu na anaiamini na ameweza kuitumikia.
Na vile vile leo sasa, kama alivyosema, kubwa ambalo tunataka kuambia kwamba ile fainali sasa imefikia wakati wake ambao ni kesho Alhamisi, hapa Mlimani City kuanzia saa 1 milango itakuwa iko wazi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kujua kwa mara ya kwanza nani au comedian gani ataondoka na gari aina ya Toyota Crown, ambayo si gari tu kama alivyosema mzungu hapa, si gari tu, ni gari kweli, Crown ya ukweli. Kwa hiyo kuanzia ile setup ambayo imeandaliwa, plani ambayo wanayo kuhusiana na event nzima, na vile vile kuanzia red carpet, gari mtaweza kuliona, litaonyeshwa hapa hapa, tutaweza kuliona mtu anaondoka nalo. Lakini Tusisahau ya kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania. Tumeona kwamba ni wakati mkubwa wetu sisi kuweza kusupport hivi vipaji ambavyo vya sanaa ya uchekeshaji wa stand up comedy.
Hivi tunakwenda kuhitimisha siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Lakini mbali na yote hayo, ningependa kuwasaa au kuwatoa usia kwa Watanzania wenzangu wanaotazama muda huu na wengine watazama kwa kipindi kijacho, tuendelee kutoa ushirikiano katika kipindi hiki cha sensa, tuendelee kuwapa support makarani wa sensa wanaokufuata, wanaokuja, ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa msingi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jiandae kuhesabiwa popote pale ulipo.